Kitabu cha Mwanzo 1:1.
Ndiyo, unaweza endelea soma sasa Mwanzo mstari wa 5. Baada ya uumbaji,
Mstari wa 5 nasema hivi: Mungu akaita nuru mchana
ndiyo, anasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
na giza akalita usiku. Usiku ikawa jioni.
Mtumishi, rudisha kwa hiyo pembe, maana tunaongelea hiyo pembe, watu wasikose kujua tuko wapi.
Inasema hivi.
Tunaongelea pembe hiyo, watu wasikose kujua tuko wapi. Haka pembe, weka mtumishi, haka pembe. Tumeambiwa kaligeuza sheria. Tumeangalia sheria 10 za Mungu, kalisoma na kakageuza, kakapatia ulimwengu, na waliompinga kaliwaangamiza. Tumekuja tumeangalia pia kaliintafia na watakatifu wa Mungu, kaliwaangamiza. Sasa hivi kaliingilia pia majira, yani time, masaa. Ndio manake tunaambiwa katika kitabu cha Mwanzo. Hebu kabla tujasoma hiyo Mwanzo, hebu soma malizia kwanza 5.
5 nasema hivi: Mungu akaita ile nuru, inasema hivi.
Ndiyo mtumishi, nasema mtu anaweza mulikia, nasema ehe, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
5 inaonekana inasema hivi: Mungu akaita nuru mchana na giza akalita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Mstari wa 8 mtumishi.
Sana nasema hivi: Mungu akalita lile anga mbingu,
Ndio. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi.
ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Very good. Mstari wa 19 nasema nini?
Inasema hivi, mstari wa 19, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Ndio. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Mstari wa 23.
Inasema ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Ndio. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Mstari wake mdogo mtumishi ni wangapi? Mstari wa ngapi kutoka 25? Patie ya mwisho kabisa basi.
25, Mungu akafanya mnyama, ndio,
Achana hiyo. Upatie 31 ile ya mwisho ya siku ya 6. Anasema nini?
Inasema hivi, inasema
Anasema aje? Ndio mtumishi.
31, inasema 1:1 31, inasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni tazama ni chema sana.
Natazama ni chema sana, ikaa jioni, ikaa asubuhi.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Yaani wakati Mungu alikuwa anaumba, pahali pa kugeuzi, pa kuchenjia masaa ama siku ni jioni.
Ni jioni, ni jioni,
Ikaa jioni, ikaa asubuhi, siku moja. Ikaa jioni, ikaa asubuhi, siku ya pili. Ikaa jioni, ikaa asubuhi, siku ya tatu. Lakini wakati haka pembe kalisimama, kuna kitu kaliona, kakitengeneza ama kakifanya, masaa itainterfere nako. Kakaona kafanye nini? Kageuze penye siku ya Mungu inaanzia na inaishia. Jioni ni saa ngapi mtumishi?
Jioni, kuanzia wakati jua limekwisha punga.
Wakati jua imekwisha kutua, ambaye ni saa 12 kenda saa 1.
Ni basi hapo.
Hapo ndipo siku ya leo inaishia na tunaanza siku ya kesho. So inakuwa jioni, inakuwa asubuhi. Jioni mtumishi, tukianza jioni, usiku mzima ina masaa mangapi?
12.
Iko na masaa 12. Tunapofika asubuhi, kuanzia saa 12 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni ina masaa mangapi?
Iko 12.
12. Unaposoma ni Yohana ngapi?
Yohana 11:9 inasema hivi,
Mstari wa ngapi? 9. Very good. Anasema nini?
mtumishi wa Mungu, nimefikisha pale, inasema hivi: Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Anasema nini? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? So mchana ni 12, usiku ni 12.
Ni 12
Yote ukiunganisha inakuwa 24 hours.
hours.
Hiyo inatengeneza siku moja. Sasa yeye alipokuja akaona hiyo vile Mungu ameweka akapembe sasa. Vile Mungu ameweka si sawa, kakabadilisha. Ayubu 24 mstari wa kwanza.
Ayubu 24 mstari wa kwanza.
Haka pembe, Biblia inasimulia habari ya hawa watu.
Ayubu 24 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Mbona nyakati ziwekwe na Mwenyezi?
Mbona nyakati, mbona time isiwekwe na Mwenyezi?
Na hawa wamjuao mbona
Na wale wanaomjua Mungu mbona hawazioni siku zake hizo?
hawazioni siku zake?
Ehe.
Fungu la pili anasema wako waziondoao alama za mipaka,
Wako wanaoondoa alama za mipaka
Kuwa makundi kwa jeuri
Alafu anachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha.
na kuliisha na kuyalisha.
Yaani hawa waliondoa mipaka ya siku penye inaanzia na siku penye inaishia. Na pia anaposema waliyachukua makundi na kuyalisha kwa jeuri na kuyalisha, anasema haka kalileta masomo ya nyakati, siku na miezi kaliyoyatengeneza katika mashule.
Hapo.
So tunafundishwa, tumekusanywa na tunafundishwa elimu ya haka. Kivipi? Siku badala ya kwanza saa 12 ya jioni inaanza saa 6 ya usiku na inaisha saa 6 ya usiku, na ile hali Mungu alisema siku inaanza jioni na inaisha jioni.
Jioni.
Hapo ndio mpaka wa siku za Mungu. Haya, kakaingilia mwezi. Mwezi wa Mungu una siku ngapi?
30.
Mwezi wa Mungu una siku 30 peke yake. Mwezi wa Biblia ama Mkristo, mwezi wake ama mwezi wetu unapaswa kuwa na siku 30. Lakini kalipokuja kakaangalia mwezi wa Mungu una siku 30, ndio kakasema hapana, kuna mwezi utakuwa na siku 28, kuna mwezi utakuwa na siku 29, kuna mwezi utakuwa na siku 30 na kuna mwezi utakuwa na siku ya 30 na moja.
Na moja. Na moja.
Hiyo sio ya Mungu, hiyo ni haka pembe. Na kanafundisha watu hivyo kwa mashule. Ni nani hajawahi fundishwa hiyo elimu? Saa hizi ndio watu wanafundishwa. Baada ya kujua ukweli ndio nakuja kujua kumbe ni uongo. Kakajua mwezi wa siku 30, mwaka mmoja una siku ngapi? Una miezi ngapi? 12. Unaotengeneza mwaka ulio na siku ngapi? 360. Kakaona hapana, hiyo haiwezekani. Kuna mwaka mkubwa una siku mia tatu na ngapi? 66 na robo.
Na robo.
Kuna ingine iko na siku 360 na 360.
Kwani kuna siku robo, kuna siku ambayo ni robo.
Yani kuna mwaka robo ama siku robo.
Hapa tuko na siku na siku robo.
Hakuna mtu ambaye ameishi mwaka robo ama siku robo. Yote miaka zote tumeishi, tunapata mwaka una miezi 12, 12 inayotengeneza mwaka mmoja ulio na siku 360. Sasa haka pembe ndio kalikuja kakainterfere na siku za Mungu. Haya, saa zetu, unapoangalia saa, unaposoma saa, saa saa ngapi mtumishi?
Yaani saa 1,
Saa saa 1, saa saa 2, saa 2 inastahili iandikwe ngapi?
saa 2, 8.
Saa 2 inastahili iandikwe nani?
Inafaa iandikwe mbili, yaani inafaa iandikwe mbili.
Ya ukweli tu, saa 2 ya ukweli inafaa iandikwe ngapi?
Yaani kienyeji ni mbili.
Inafaa iandikwe 2. Saa 1 inafaa iandikwe 1, saa 2 iandikwe 2, saa 3 3, hivyo mpaka saa 12 iandikwe 12.
Hivyo.
Lakini haka ndio kalileta yenye tunatumia.
Elimu.
Saa hii yangu inasema saa 2. Saa 2 imeandikwa saa 2 na dakika 28. Imeandikwa 8 20 28.
8 8 28.
Hiyo ni kumaanisha tuko saa ngapi? Saa 8.
Saa 8:28.
So na dakika 30 na dakika 28. Tunaambiwa kuwa haka pembe kalidina vitu vitatu. Kaliangamiza utakatifu, kaliwadhoofisha utakatifu, na mwisho kakaja kakainterfere na amri 10 za Mungu, na haka pembe kakakuja kakabadilisha majira na sheria. Miezi tunayotumia huyu mfalme ndiye alileta duniani haka pembe. Siku tunazotumia saa hizi, hata mtumishi wa Mungu unaposoma vizuri, wiki moja ina siku ngapi?
7.
Siku 7. Siku ya 7 inaitwa weekend. Lakini kakaja kakaona hii weekend iwezi kuwa moja vile Mungu amesema, wacha inafaa kuwa mbili, akaongeza weekend mbili.
Inafaa kuwa mbili.
So weekend, weekend. Saturday ni weekend, Sunday weekend.
By the way, inafaa kuwa Friday, ndio week tunaingia kwa weekend.
Weekend siku ya 7. Lakini aka kalipokuja kakaongeza weekend ingine.
Weekend end.
Unajua sometimes sijui kanatumia Kiingereza ndio ichanganye watu. Yaani weekend Tunapofika siku ya saba ambayo ni Saturday, tunasema ni week end, yani mwisho wa wiki, tunaanza tena wiki.
Eh, wiki.
Lakini kanakuja kanaongeza tena siku nyingine, kanaita weekend. So wiki imeisha tena, tunapoingia Sunday wiki imeisha. Hiyo ni kazi ya aka pembe. Aka pembe ndio kamefanya vituko zote, kuongeza maneno katika maneno ya Mungu, na Mungu ameonya usiongeze neno. So saa yenye tunatumia hii pembe ndio ilifanya, ilileta sheria ambazo watu wanatumia saa hii, hii pembe. Hata siku ya ibada, ibada yenye watu wanaabudu siku, watu wengi wanaabudu siku gani, mtumishi wa Mungu?
Jumapili.
Wanaabudu Jumapili. Aka pembe ndio kalileta. Saa ambazo tunatumia na masomo ambayo tunafundishwa shuleni, aka ndio kalileta sana sana ya masaa, maana unasikia kalibadilisha majira. Nia na lengo tutakuja tusome pale mbele tujue ni nini kalikuwa kanataka hasa aka pembe. Mungu akitujalia, mtumishi wa Mungu, naona masaa yangu imeisha na sitaki kuwakosea watumishi wa Mungu kwa sababu wengine tunaenda mbali. Nataka Mungu akitujalia, labda kama kuna mtu anaweza kuwa na swali anaweza uliza tujibu, lakini kama hakuna swali, naomba nifungie hapo mpaka kesho majaliwa.
Kesho tutaonyesha kuhusu mtumishi wa Mungu utajibu kuhusu hii pembe ni gani na huyu mnyama wa nne ni nani na kwa nini pembe anatokea mnyama wa nne na huyu pembe anatesa watu wa Mungu, anabadilisha majira, anafanya vitu hivi vyote ambavyo ni kinyume na Mungu.
Ndio, ndio,
Huyu pembe ni nani? Tumjue waziwazi hapa pasipo kuficha vile Biblia inasema.
ndio,
So hiyo ndio kazi ya kesho kama Mungu atatujalia.
ndio. Haya, mtumishi wa Mungu, tuwekee alama ya mnyama, kwa sababu naona kuna uwezekano kesho Mungu akitujalia tunaingia katika sehemu nyingine ya mnyama huyu ambaye ni Revelation. Tutasoma tadina kitabu cha Ufunuo. Labda kama kuna mtu ako na swali. Leo tumesumbuliwa sana na mitambo.
Kisha nikaona mnyama mwingine afanana na mfano wa chui, aliyekuwa na vichwa saba nazo pembe 10 juu ya vichwa vile. Alikuwa na taji 10 juu ya zile pembe zake 10. Miguu kama ya mtu, kinywa chake kama kile cha simba. Alikuwa na sifa zile zile za wanyama wanne walio kwenye kitabu cha Danieli sura 4 ya 7. Yule joka akampa nguvu nyingi na kumpa kiti cha enzi, wakamsujudia yule joka kwa kupitia mnyama kama chui, akampa kinywa cha kunena maneno machafu yenye makufuru. Akajiita mnyama duniani awezaye na Huyu ni askofu wa Kirumi ajiitaye Baba Mtakatifu. Tabia za Wayunani zile za ulevi na ulaji mbaya, tabia za Wababeli zile za kusujudia sanamu, tabia za Waajemi na Wamedi zile za kutoa. Tabia zote hizi zimo ndani ya kanisa la Rumi. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu. Mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu. Mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu. Mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu. Mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake ndiye aliyeshinda kifo na mauti.
Tuombe ili tuweze kufunga mkutano. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu kisha juu mbinguni, tunakurejesha shukrani kuu kwa maana umekuwa nasi tangu mwanzo wa mkutano huu hadi umefika wakati ambapo mfalme umeona ni vyema leo hii tuweze kuachia hapo. Kuna maswali mengi yameibuka kuhusu mahubiri ya leo. Baba, uweze kutujalia ili kesho yake yaweze kujibiwa yote. Ili mfalme uweze kuturehemesha. Baba, tazama hapa hapa pahali tulipo, kuna shida ambazo zimezidi kutukumba, mara mkasa wa moto. Baba, uweze kuwafariji wale ambao wameweza kupoteza mali zao na vitu vyao, mfalme. Wanabiashara ambao waliko mahali hapa, mfalme, usiweze kuacha bure, wasiweze kukosa chochote ambacho watakachohitaji ili maisha yaweze kuendelea. Baba, uzidi kuwazidisha watumishi wako ambao wamezidi kutupatia umeme bure ili tuweze kutimiza neno lako, ili ujumbe wako wa malaika watatu uweze kuendelea. Watumishi wako wanapotoka mahali hapa mmoja na mwingine kanyenga moja mbili hadi manyumba kwao, zidi kuwa nao, uweze kuepusha na ajali ambazo huenda zingeweza kuwapata katika barabara hii. Uweze kutupa afya ili hata kesho tunapokutana tuwe wazima. Wale wagonjwa ambao wamo katika hospitali, zidi kuwatembelea. Wale ambao wanaungua na ilhali wapo manyumbani kwao, zidi kuwatembelea mfalme. Kuna wengine wanaungua na ilhali hata hawana shilingi moja ambayo wanaweza kununua dawa. Mfalme waonekee. Mfalme, tazama, ni wakati tena mwingine wanafunzi wanataka kurudi katika shuleni, zidi kuwa nasi. Wazazi ambao wana wanafunzi ambao wanapanda shuleni, mfalme, uzidi kuwa nao waweze kupata karo. Natumai kwa mfalme azidi kuwa nasi tutakapoendelea mkutano huu hadi mwishowe. Wiki hii ilianza na shauri ambazo mfalme unazijua, stima ikakosekana mingi. Tunajua kwa shetani ana nguvu zaidi, lakini mfalme unamzidi. Uzidi kutuonekania, uweze kuleta umeme kesho, kesho kutwa hadi mwisho wa mkutano huu.
Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba hata kuamini, amina.
Mimi nafaa kuwaacha.
Sasa naona nimechelewa. Sasa nitafanya aje?